Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, na hasa katika mkoa wangu wa Dar es Salaam. Jana katika dini yetu kuna matukio mawili ambayo yalitokea. Nianze na hili la kukamatwa watu wawili ambao mmoja alikuwa ni naibu imamu na mtu mwingine katika msikiti wa Liwiti pale Tabata. Na kinachosemwa ni kwamba wale wawili ambao waliokamatwa walikuwa wamefunga msikiti, kwamba Waislamu wasiswali swala ya Isha kuamkia ile siku ya Idi, lakini pia wakaendelea kufunga msikiti hata ile siku yenyewe ya Idi. Waislamu wakalalamika kwa jeshi la polisi, wakawakamata wale vijana na wakakaa ndani pale Buguruni polisi. Hili ni tukio ambalo lilitokea jana, ambalo pia ni la kusikitisha kwamba wewe kama naibu imamu au maamuma wa kawaida unawezaje kujifungia msikitini ndani utaki kuwafungulia watu wafanye ibada? Ni jambo la aibu sana, na jeshi la polisi lilichukua hatua stahiki, na wale ambao waliokamatwa walikamatiwa ndani ya msikiti, eti wamejifungia watu wawili msikitini, kwamba haswali mtu humu ndani, yani ile nyumba ni kama yake au ya babu yake, ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa jeshi la polisi liliwazuia wale wakawekwa pale Buguruni, lakini baadaye tukawaombea watoke ili tuwashughulikie kwa namna nyingine. Hili ni tukio limetokea Dar es Salaam, tena siku ya Idi. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo lililotokea katika Masjid Islah pale Kigogo, ambalo pia nimelishuhudia. Pia linanisikitisha kwamba kwa nini watu wanapanga haya mambo katika siku tukufu kama hizi. Siku ya Idi ni siku tukufu. Sawa, tuna magomvi yetu. Kwa nini tufanye, yani tunapanga mapinduzi siku za Idi? Masiku yako mengi. Tumwachie Mwenyezi Mungu kwenye masiku yake matukufu. Tusiingize mambo yetu sisi na migogoro yetu. Si jambo jema hata kidogo. Siku za kumtukuza Mwenyezi Mungu, sisi ndio tunapanga mapinduzi dhidi ya wengine au tunapanga kuhamsha migogoro dhidi ya wengine, si jambo la sawa sawa. Kwanza hili limenisikitisha sana. Lakini mgogoro wa Masjid Islahi ni mgogoro wa siku nyingi. Ni kweli mimi nilikwenda msikiti ule nikakabidhi kwa mujibu wa taratibu na sheria wadhamini ambao wanatambulika na Rita, niliwasema, niliwataja na tukawakabidhi msikiti ule miezi miwili iliyopita, wakawa wanaendelea. Lakini ile kundi ambalo liliwekwa pembeni ndio ambalo limechukua sasa hatua za kufanya hili ambalo walilolifanya katika siku za Idi. Lakini mimi nilitegemea kwamba, maana nilisema siku ile wakati ninakabidhi kwamba kama kuna madai yoyote watu waje ofisini kwangu waniambie kwamba shekhe, umekosea, ukweli ni 1 2 3, hawa si wadhamini halali, hawa wamefanya 1 2 3. Wangekuja kwangu. Mimi ni kiongozi wa Waislamu wote wa madhehebu zote na tunawasikiliza. Kwa hiyo nilitegemea wangekuja kwangu kwamba shekhe, ulichokifanya si sahihi kwa mujibu wa 1 2 3. Lakini walichofanya ni hicho, kupanga hayo mapinduzi katika siku ya Idi, na ugomvi uliotokea, watu wameumizwa, watu wameharibikiwa. Si jambo ambalo limenifurahisha, ni jambo ambalo limehuzunisha. Hata Mheshimiwa Mufti limemhuzunisha sana kwamba hakutegemea siku ya Idi kama ya jana kwamba watu wanaweza kuumizana. Sasa jambo hili tutaendelea kulishughulikia. Mimi nipo, BAKWATA ipo, Rita wapo, jeshi la polisi lipo. Tutafanya taratibu za kukaa pamoja ili kuona ukweli wa jambo hili. Mwanzo tuliona hivyo, na kama kuna mapungufu tofauti na hivyo pia tutakuja kuona. Kwa hiyo mimi ningeomba Waislamu wawe watulivu. Waislamu wawe watulivu, watulie wakati jambo hili tunalishughulikia. Wadhamini wa msikiti ule waendelee kuendelea kuongoza Waislamu pale kwa utulivu na amani, na bado milango iko wazi. Wale wa upande mwingine milango iko wazi, tuje tuzungumze, na wasipokuja tutawaita sisi ili tuone kwamba jambo hili linakaa sawa. Kwa mimi limenisikitisha sana, lakini Waislamu tuendelee kuwa watulivu na jambo la msikiti wa Islahi tutaendelea kulishughulikia kwa uadilifu mkubwa. Nawashukuruni sana.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.